Mashambulizi dhidi ya vituo vinavyohusishwa na Iran nchini Syria yatatoa majibu ya haraka. Msemaji wa usalama wa Iran alisema leo Jumamosi, baada ya kuripotiwa vifo vya watu 19 katika moja mapigano mabaya zaidi kati ya vikosi vya Marekani na Iran. Kisingizio chochote cha kushambulia vituo vilivyoundwa kwa ombi la serikali ya Syria ya kukabiliana na ugaidi na wapiganaji wa Islamic State katika nchi hii kitakabiliwa na jibu la haraka. Keivan Khosravi, msemaji wa chombo kikuu cha usalama cha Iran, alinukuliwa akisema, Iran inasema vikosi vyake na wapiganaji wa shirika wako nchini Syria kwa ombi la Damascus, na inaviona vikosi vya Marekani kama wavamizi. Idadi ya waliouawa katika mashambulizi ya anga ya Marekani kwenye vituo vinavyoiunga mkono Iran mashariki mwa Syria imeongezeka na kufikia wapiganaji 19. Kundi la ufuatiliaji wa vita nchini Syria lilisema leo Jumamosi, Marekani ilifanya mashambulizi mashariki mwa Syria kujibu mashambulizi ya ndege zisizo na rubani siku ya Alhamis na kusababisha kifo cha mkandarasi mmoja wa Marekani na mwingine kujeruhiwa pamoja na wanajeshi watano wa Marekani. Washington lilisema shambulio hilo lilikuwa na mkono wa Iran. Shirika la uangalizi wa haki za kibinadamu la Syria lenye makao yake nchini Uingereza limesema mashambulizi ya anga yameua wanajeshi watatu wa Syria, wapiganaji 11 wa Syria katika wanamgambo wanaoiunga mkono serikali na wapiganaji watano wasiokuwa wa Syria ambao walikuwa wakishirikiana na serikali. Ubadilishanaji wa awali ulisababisha msururu wa maonyo ya tit for tat. Mwanachama mwingine wa jeshi la Marekani alijeruhiwa kulingana na maafisa na vyanzo vya ndani vilisema kuwa shambulio la roketi la Marekani lilipiga maeneo zaidi mashariki mwa Syria. Rais Joe Biden siku ya jana Ijumaa alionya Iran kwamba Marekani itatenda kwa nguvu kuwalinda wa Marekani. Iran imekuwa muungaji mkono mkuu wa Rais Bashar al-Assad wakati wa mzozo wa miaka 12 wa Syria. Wanamgambo wakala wa Iran likiwemo kundi la Lebanon la Hezbollah na makundi yanayounga mkono Tehran Iraq wanashikilia kwa nguvu maeneo ya mashariki, kusini na kaskazini mwa Syria na katika vitongoji karibu na mji mkuu. Kuongezeka kwa kujipenyeza kwa Tehran nchini Syria kumesababisha mashambulizi ya anga ya mara kwa mara ya Israel, lakini mashambulizi ya anga ya Marekani ni nadra zaidi. Marekani imekuwa ikizusha wasiwasi kuhusu mpango wa ndege zisizo na rubani za Iran.